Kwa sababu mvua ndio hii, tuko mbele. Very briefly, Honorable JB Muturi, mumkaribisha na makofi.
Shuka oye! Oye! Abashuka murauga atia? Ate murauga atia? Harambee! Harambee! Ngoja kidogo. Kutahadharisha mundu wetagwa William Kipchirchir Arap Ruto, yale yote amefanya kuvunja katiba yetu, kuiba mali ya Wakenya, kuharibu masomo yetu, kuharibu mambo ya hospitali. Kasongo lazima uwe one term. Na mimi nataka kusema hivi kwa sababu hawa ndugu zangu wamewaambia mambo yale ambayo tunataka kuona ikiendelea katika nchi hii. Mimi nataka kutoa tahadhari moja tu. William Ruto, mumemsikia William Ruto, kwa sababu tunajua ile umefanya. With your Ministry of Education admitted that you have more than a million ghost students. For there to be found 1 million ghost students, they must have had birth certificates. Walikuwa wanapewa pesa ya capitation, na ndio masomo imeharibika huku kila pahali. They were all ghost students. Ule PS alikuwa anasimamia hiyo mambo anaitwa Belio Kipsang, amekaa pale kwa Ministry of Education zaidi ya miaka 10. Ndiye alisimamia kuwa na 1 million ghost students. Sasa William Ruto ametoa Belio Kipsang pale kwa Ministry of Education, amempeleka pale kwa Immigration and Citizen Services, pahali watu wanaandikishwa vitambulisho yao. Huyo mwenye alihakikisha kwamba kumekuwa na 1 million ghost students, lazima ndiye alihakikisha kuko na 1 million false or ghost birth certificates. Kwa hivyo tunajua hii audit of the Integrated Population Registration Service ile ambayo inasimamiwa na Belio Kipsang, who is in the Ministry of Interior, ambayo umeweka Kipchumba Murkomen. We are calling for thorough audit. Ndio sababu hiyo inawekanishwa pamoja na IEBC. Ndio siku hizi wewe unaenda unapewa kitambulisho. Ukienda kurejista kama mpigaji kura unapewa voters card. Lakini wakati wa kwenda kupiga kura unaambiwa hapana kuja na kadi ya kupiga kura. Unaambiwa kuja na kitambulisho peke yake. Ndio ukipiga kura wewe unaweka kidole yako, picha inatoka. Hata kama mtu anapiga kura ambaye ako Kisumu, atapiga kura hapa Tharaka Nithi. Hiyo kwa hivyo hiyo mtego wako William Ruto kupitia hiyo wizara ya Interior through the Ministry of Education, tunakutahadharisha na tunaambia IEBC, IEBC, you must discontinue that collaboration with the Ministry of Interior, kwa sababu tunajua hapo ndio mmepanga kuibia kura za Wakenya. Otherwise Wakenya wamekataa wewe William Ruto, kila pembe ya Kenya. Harambee! Na nimalizie nikisema hivi. Juzi wiki iliyopita niliambia Ruto, vita imeanza pale Iran. Kuna Wakenya wanafanya kazi kule. Kuna wako na majirani zao na relatives, wazazi, kwa sababu wengi ni vijana wadogo. Wewe William Ruto, nilikuambia serikali responsible inatoa ndege haraka bila kulipisha. Kenya Airways, government of Kenya has got shares. In fact, it is the majority shareholder. Tunakuhadharisha wewe William Ruto, tusione Mkenya yeyote amekufia kule Middle East kwa sababu hatunataka Kenya Airways wale wako kule na wako stranded ati walipe nauli. A responsible government should just take ndege 10 ama 5 upeleke ilete Wakenya nyumbani wale ambao wako stranded. Kwa hivyo tunakutoa tahadhari kwako. If you do not, wale watu ambao watakufia kule, we shall hold you responsible. Wewe William Ruto. Harambee! Harambee! Ni wega muno ni andu etu acuka. Eh? Nwatũgũka rĩngĩ, tiĩ twĩ andũ a mũbaka. Nĩtwaguca noguo. Mimi kwa haraka sana niko na mwenyekiti mpya wa chama yangu ya DP, Mheshimiwa Peter Dubai yuko hapa. Niko pia nimeandamana pia na National Organizing Secretary James Mwangi ako hapa. Niko naye hapa pia Deputy Party Leader Jane Budhia mwenyewe yuko hapa. Niko na mwenyekiti wa youth na nimeona hapa vijana ni wengi, anaitwa Beatrice Njeri ako hapa. Harambee! Na mwenyekiti wangu hapa Tharaka Nithi Mushemi Musamburu nilimwona pahali. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Tumkaribishe kiongozi wetu Meru ambaye ni National Organizing Secretary wa DCP, Senator Captain Mithika Linturi.
Antu betu ba Tharaka Nithi, harambee! Harambee! Bwiba wega antu betu butu watogeni chuka antu ba mwimbe bobo watako yako ya makai sana tena mantu ya maingi tigo bwire ibwega nontu bwa kumira kuwata timu yetu ya one term ugeni area A ya Tharaka Nithi tweritite njira ya Meru. Antu betu ndirenda kuromba batwe tuwatanire tuungane na Kenya bangi nikenda nara twitite mwaka jwa 2027 twithire tukuwatanira na antu nara tukuona thirikari nao yitite nontu muntu witwa Kasongo burakari buranyaririte burathukitie nthi hakuna chake. Ndio sababu munaona akichika chochote, kama vile Waswahili wanasema kifo cha nyani kikifika kila mti uteleza. Kweli ama urongo? Kweli ama urongo? Kwa hivyo Kasongo akishika SHA haifanyi kazi, shule kule ni shinda, security imemuweza. Kasongo haende asiende? Kasongo haende asiende? Na tuombe sisi tuseme ya kwamba Kasongo, wewe wacha mambo ya kuauction Kenya. Nimeona gazeti ya leo ikisema State House imekula ama bajeti imefika bilioni 17. Nataka kukuuliza nikiwa hapa Tharaka Nithi, State House project ya kujenga barabara ni gani inatengenezwa State House? Sababu inatengenezwa na Ministry of Roads. Ukienda kwa shule, Ministry of Education. Ukienda kutengeneza masuala ya mahospitali, hapo ndio pesa inaenda. Sasa hii pesa ambayo bilioni 17 ni ile mnaona, badala ya kufund the essential services za nchi hii, pesa imepelekwa kwake. Ndio utaona hata wale watu tunaita money bags wanabeba pesa na magunia, watu wanaenda Ikulu kugawiwa pesa ambaye haiwezi saidia Wakenya, haiwezi saidia watoto. Our priorities ama priorities za Kasongo ni up, ni siko wapi? Upside down, ile bottom yake, si ndio? Aende asiende? Kasongo aende asiende? I want to assure you and the country that in the new leadership kaburi tuweze kuwasasisha Wakenya. Sawa?
Kwa hayo mengi, asanteni sana. Thank you very much.
Asante, wacha nimjulishe mjumbe wa Naivasha, pigia makofi. Senator Kamau Murango wa Kirinyaga, makofi. Honorable Onesmus Ngogoyo, Kajiado North, pigia makofi. Nyeri County Assembly, pigia makofi. Honorable Senator John Methu of Nyandarua, pigia makofi. Honorable MCA Mathenge of Baragwi, pigia makofi. Hapa naona iko mkubwa ya comrades. Anaitwa nani? Kimotho. Haya, sema hapo, sema jambo.
Comrades Ria, Riggy G power, IB power, Linturi power. Sisi tunataka wale watu wale wa kuua Gen Z wale wa kuiba pesa ya SHA wale, tunawaambia one term, one term. Comrades wisdom, comrades wisdom. We want to tell Kasongo that an erected penis cannot scare a pregnant woman. And we want to tell him, comrades power. We want to tell him, government cannot scare united opposition. Comrades power, comrades real. Basi tukaharibiwa pesa ya help. Hapo ukiona wa comrades wako njaa vibaya sana. Njaa. Comrades, Riggy G, sisi kama vijana wako tuko na tunapanga 2027, lakini ukiacha umetupanga tutashukuru.
Asante.
Comrades power.
Asante.
Asante. Haya, tuko na wale wanataka viti hapa.
Ndugu,
Kibara kutoka Mara, panda hapo watu wakuone, wakupigie makofi.
kabla hiyo ndugu,
Tuko na Mweresha anataka kusimama, senator ako wapi?
kabla hiyo,
Haya, huyu ni Kibara.
kabla Kibara, ndugu, kabla Kibara, salamu nyingi kutoka kwa, unajua tumeshikamana zote na tuna salamu tunabeba, mimi na ndugu Riggy G na ndugu DP Muturi JP na ndugu Linturi kutoka kwa Sister Martha Wangari Karua. Mnazipokea hizo salamu? Tuko pia na salamu kutoka kwa our friend kiongozi wa DAP Kenya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na pia hata ndugu mwingine anaitwa Matiang'i amesema wa Kenya, tutashikamana mpaka huyo jamaa aende nyumbani.